Ikungi oye! Ikungi oye! Mradi huu umefanikisha sana kuwawezesha wanawake na wasichana katika swala zima kumiliki ardhi, lakini kuleta usawa katika jamii yetu, na hatimaye leo tutagawa hati kama ambavyo zimetajwa. Na kwa kunipa fursa hii kuzungumza nanyi hapa wanawake wa Ikungi, ninawashukuru sana kwa sababu nyote mlijitokeza toka mwanzo, wanatoa elimu hii na mpaka sasa tuko hapa pamoja. Niwapongeze wote wadau mbalimbali ambao wameona umuhimu wa kuhudhuria hapa na kushuhudia tukio hili na kwa jitihada kubwa ambazo mmefanya katika kuwatambua wanawake. Lakini katika swala hili nataka niseme tu kwamba sheria ya nchi iko wazi. Changamoto tulionayo hapa ni elimu, kwa sababu hata ukiangalia katiba ya nchi kile kifungu cha 24 kimeweka wazi, kinasema umiliki wa wanawake na wanaume wote ni sawa, hakuna ambaye anazuiliwa. Kwa hiyo tunatakiwa wote kuwa na umiliki wa rasilimali ardhi kwa mwanamke na mwanamume bila kubagua. Lakini kwa sababu hatukuwa na hiyo elimu kwa muda mrefu na zile mila na desturi zetu zimekuwa zikikandamiza mwanamke, lakini Ikungi imebadilika. Ikungi mmeupiga mwingi. Binafsi nimefarijika sana na tukio hili la leo, na ni ukweli usiopingika kuwa wanawake katika jamii nyingi hapa nchini ni watu ambao walikuwa wamesahaulika katika nyanja mbalimbali na hasa za kijamii, hususan mambo ya kiuchumi. Lakini sisi hapa Ikungi tumejikwamua. Uongo kweli? Mfumo wetu wa kijamii, kisiasa na kiuchumi hapo awali haukuwa kabisa unatoa fursa rafiki kwa mwanamke na mwanamume, kwa maana ya wasichana. Lakini ni ule mfumo tu wa kijamii. Ukija kwenye sheria zetu zote ziko sawa, ukija katiba ya nchi, lakini na sheria ya ardhi. Lakini kwa sababu tumekuwa pia tumelelewa katika makuzi mbalimbali, hasa ya kuwa na mila na desturi mbalimbali, huko ndiko hasa changamoto kubwa ambayo ilijitokeza. Lakini tushukuru kwa sasa serikali inaendelea kutoa elimu mbalimbali, lakini pia kupitia miradi hii fursa tunaipata na wote tunafunguliwa na kujua ya kwamba umiliki wa ardhi au umiliki wa rasilimali ardhi uko sawa kwa mwanamume na mwanamke. Kupitia mradi huu ambao umefadhiliwa na KOICA na wadau wengine mbalimbali walioshiriki katika kuhakikisha haki ya mwanamke na wasichana inaheshimika katika jamii, hasa katika wilaya yetu ya Ikungi, na kwa namna ya pekee kwa niaba yenu hapa niseme tu kwamba tunatakiwa kumpongeza na kumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amefungua milango kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan katika kila hotuba anapozungumza anajaribu kuimarisha ule usawa tulionao na anapigania sana swala la usawa wa kijinsia. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Huu mradi ni mkubwa sana. Wote mnafahamu umuhimu wa ardhi katika maisha ya binadamu. Wote tuliokaa humu ndani, tegemeo letu liko kwenye ardhi. Wanyama wote, viumbe vyote, wadudu wote, mimea yote, viwanda vyote, kila kinachotaka kustawi katika nchi na dunia kinategemea ardhi. Kwa hiyo na wote ni mashahidi kwamba katika migogoro ambayo inaongoza saa hizi maeneo mengi ni migogoro ya matumizi ya ardhi. Kwa hiyo tunapopata mradi kama huu ambao unapanga matumizi ya ardhi, tunategemea kwanza, Mheshimiwa Waziri, unakwenda kupunguza au kutatua matatizo ya migogoro ya ardhi. Lakini pili, kwa sababu mradi huu umeshirikisha wananchi wenyewe wapo hapa, watakuwa ni wasimamizi wao wenyewe, wataguswa na kuona matumizi sahihi ya ardhi. Yale maeneo ambayo wameyatenga kwa ajili ya mifugo, kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya mashamba yataheshimiwa kwa sababu wao wenyewe wameshiriki. Lakini tatu, Mheshimiwa Waziri, hii ni chachu ya maendeleo, na hasa unapoona kina mama wanapata hati ambazo wanaweza wakapata miradi mbalimbali na kukopa fedha benki. Kwa hiyo ardhi inakwenda kuwa na thamani katika mkoa wetu, na inapokuwa na thamani manake itavutia zaidi wawekezaji katika mkoa wetu.